Wapendwa watazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube, ni Nabii Mwonaji Samson. Siku ya leo niko na furaha sana tena kuja hewani, na ninawaomba muweze kuendelea kusubscribe na kushare my videos, na pia ninawaomba muweze kunifuatilia katika WhatsApp yangu, na pale kwa YouTube ninawaomba muweze kucomment, muweze kulike, tutaweza kuwasiliana pale. Na wale wanataka kujiunga kwa channel yangu kwa mafunzo zaidi katika WhatsApp group, pia mtanifuatilia kwa namba ya +254 720 86 32 93. Hiyo ndio namba ambayo inatumika katika WhatsApp yangu na katika channel hii. Siku ya leo ninataka kuwaletea masomo kuhusu mti wa mnyaa. Mnyaa tuliuzungumzia part 1, leo ninauleta part 2. Wale ambao mjui mti wa mnyaa, angalia pale nyuma video zilizotangulia, utaona mti wa mnyaa unaonekana namna gani. Nimeweka picha yake pale. Sasa ninatoa mafunzo sababu kuupata sasa hivi itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo ninawaomba wale wote mnaonifuatilia muweze kuendelea kusikiza mafunzo haya, yataweza kuwasaidia mahali popote mulipo. Kwa hivyo pia muweze kufuatilia video zingine zilizotangulia, zitaweza kuwasaidia sana. Kwa hivyo siku ya leo ninataka kupeana faida chache kuhusu mti wa mnyaa. Chukua mti wa mnyaa na chumvi ya mawe, choma pamoja. Ninasema unaenda unakata ule mti wa mnyaa, unakata vijiti vyake, sababu hauna matawi, ni vijiti tu. Ukaweza kukata hizo vijiti, kisha ukaweza kuvichoma pamoja na chumvi ya mawe, na ule unga wake utaramba kwa manuizi, utaramba kwa manuizi. Kisha ukifanya hivyo, kama unataka kumuona mwanga ama mchawi life life, wale ambao mnataka kuona wachawi wenu wanaowatesa life life, chukua chumvi ya mawe, chukua na mti wa mnyaa ukachoma pamoja, ule unga wake ukaramba kwa manuizi, kwamba ninataka kumjua mubaya wangu, ninataka kumjua mchawi wangu. Hakika yule mchawi akiingia kwenye mazingira yako, kama ni usiku, utamuona live live na hawezi kujificha tena, na hana lolote la kupiga chenga, utamtambua akiingia katika eneo lako. Kwa hivyo wale mnataka kuwajua wachawi wanaowatesa, wanaowasumbua, nimewapa faida ambayo itawasaidia kuwatambua wachawi wenu. Ninapoyasema maneno kama haya, wachawi na washirikina wanakasirika kwa sababu ninakuja kuharibu kazi zao, ninakuja kusema mambo yao ili kuwakomeza. Lengo letu ni kuwakomeza wachawi, waache tabia za kichawi, waache ushirikina, warudi kwa Mwenyezi Mungu. Faida ya pili, ukisunguzia unga wa mnyaa uliochoma pamoja na chumvi ya mawe, ukaenda ukasunguzia kwa nyumba yako round. Ukisasunguzia kwa nyumba yako, mwanga au mchawi hawezi akaingia ndani ya hiyo nyumba. Hiyo ni kinga dhabiti ya kuchunga, ya kulinda nyumba yako. Mwanga, mchawi hawezi akaingia katika nyumba yako. Wale mnaoteswa na wanga na washirikina wanaoingia kwa nyumba zenu, hasa kule Tanzania, kule Kongo, hapa Kenya, nawapa faida ya haraka ya kuwasaidia ili kuwasuilia wachawi na wanga na washirikina wasiingie katika nyumba zenu. Kwa hivyo tumia chumvi ya mawe pamoja na mti wa mnyaa ambao umeunguza pamoja, ukasungusia katika nyumba yako, na mchawi hawezi akaingia katika nyumba hiyo.
Faida ya pili, ukichukua vijiti 7 vya mti wa munyaa na ukachoma pamoja kwa kumuita mtu aliyekukimbia kwa manuizi, pia unasema majina yake, hakika huyu mtu atarudi. Kama kuna mtu amekutoroka, awe mke wako, awe mume wako kwa ndoa, akakutoroka akaenda maeneo mengine na unataka kumfuta, kumrejesha, hakika fanya hivyo na utaona matokeo yake. Unachukua vijiti 7 vya mti wa munyaa, unachoma kimoja kimoja kwa manuizi na kuita majina ya yule mtu ambaye unamutaka, na utaona hakika Mungu akimulete kwa muda ambao sio mrefu. Namba ingine, faida ingine ni ukichoma vijiti vyake kwa nia ya moja, kwa nia ya kupata ndoa au kazi. Wale mnatafuta kazi, mnatafuta ndoa, na unaona mahali fulani unaweza ukaenda ukaomba kazi ukapewa, choma vijiti 7 moja kwa moja, ukisema manuizi kwamba wewe ninataka nikija kwa ofisi yako nikapewe kazi, na hakika ukifanya hivyo utapata hiyo kazi. Na wale mnataka, kama ni mtu unataka kuoa anakupiga piga kona kona hivi, mtaje kwa kuchoma moja hiyo mpaka 7, ukitiania, ukiweka manuizi, kwa ukweli yule mtu atasikia maombi yako na atakukubalia katika mambo yako. Faida ingine, ukipanda mti wa munyaa katika maeneo ya kazi na ukawa unauchomea hudi kwa kuita wateja, kwa nia ya kuita wateja, hakika Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na utapata wateja katika kazi zako, katika biashara yako. Huu mti ni mfuto, unafuruta wateja, ni mti wa mfuto. Kwa hivyo kama wewe unataka kupata wateja katika kazi zako, fanya hivyo vile nimesaagiza. Faida ingine, tumia mti wa munyaa kwa kufuta chale za kichawi. Kuna watu ambao wanawekwa chale na wachawi na wanga, wanaingia kwa nyumba zao usiku, wanawaweka chale za kishirikina. Ukitaka kusifuta hizo chale za kishirikina, wewe enda tafuta mizizi ya mti wa munyaa. Ukipata mizizi ya mti wa munyaa, kisha ukaweza kuchemuza. Ukisha chemuza, halafu koga yale maji yake, koga mara 7 kwa siku 7, hizo chale zitaweza kufutika. Hiyo ni dawa kubwa sana kwa wale watu ambao mumewekwa chale kwa miili zenu, wachawi wanawachukua wanawatumikiza. Sasa anza kutumia hii faida iweze kuwasaidia. Faida ingine, ukitaka mchawi asikuone, chukua vijiti vya mti wa munyaa, choma choma, unaweka na chumvi ya mawe ukaoga na ingine ukaramba, hakika wachawi hawatakuona. Wale ambao mnataka wachawi wenu wasiweze kuwaona, fanya hivyo, nimesaa elekeza na hakika hawataweza kukuona. Kwa hivyo hiyo ni faida ingine itaweza kuwasaidia sana. Na faida ingine ni kuondoa vifungo vya kichawi. Kama wewe umewekwa vifungo vya kichawi vya kishirikina, chukua vijiti vya mti huu wa munyaa ukaweza kuunguza ile unga wake wa mti wa munyaa, kisha weka kwa maji na koga kwa siku 7. Hakika utafunguliwa. Wale ambao mnataka kujifungua kutoka kwa vifungo vya watezi wenu, vifungo vya wachawi, ninawaletea faida hii iweze kuwasaidia. Ni faida rahisi sana, wewe ni kujaribu uone yale maneno Nabii Mwonaji anayoyaleta. Ni maneno ambayo nimeyafanyia utafiti sana na nimethibitisha kwamba ukweli yanafanya kazi. Tangu nilipoanza channel hii, watu wengi wameweza kufunguliwa.
Watu wengi wameweza kuwekwa huru, na sasa hivi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu lengo langu ni kuhakikisha kwamba watu wanafunguliwa watoke katika vifungo vya Ibilisi na waweze kurudi katika zamba la Edeni, ambao zamba la Edeni hawako wanatumia madawa ya kisasa, lakini miti ndiyo ilikuwa imetajwa, ilikuwa inatumika mimea, na vile vile kwenye vitabu vya Ufunuo vinavyosema kwamba hiyo miti itakuwa dawa kwenu na itawaponya nyinyi maradhi yenu. Kwa hivyo mimi ninawaombea mema, Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda watazamaji wangu, Mwenyezi Mungu awasaidie sana mnapoendelea kunifuatilia na mkaweze kushare my videos, mkaweze kukomenti. Ningependa sana kuona watu wengi wakikomenti kwa hiyo channel. Ningependa sana kuona watu wakishare my videos. Ningependa sana kuona watu wakilike, nami nitafurahia sana kama wewe umesaa subscribe. Ninakushukuru sana, ninakushukuru sana. Na wale mnahitaji masomo zaidi, endelea kusubscribe ili yanapokuja sasa, nimejipanga, yatakuja moja kwa moja na yatakuwa hewani kila mara. Kwa hivyo subscribe ili upate my videos ziweze kukusaidia, na kutakia siku njema mahali popote ulipo. Na shukuru watu mlio Saudi Arabia, na washukuru watu mlio Tanzania, mlio Ujerumani, mlio Fransi, mlio Kenya, mlio Uganda, mlio Kongo, mlio Burundi, Rwanda, Bujumbura huko, kila mahali mnanitazama duniani, Afrika na nchi za Ulaya, sote ninawashukuru sana. Wale muko Amerika, Mungu aweze kuwabariki, Mungu aweze kuwasaidia, awapiganie mwaka huu wa 2023 ili nanyi muweze kuwa washindi katika maisha yenu. Asanteni sana.